Mambo vipi? Karibu tena katika channel ya Kim Tino Diva. Leo nataka nikufundishe jinsi ya kwenda live kwa kutumia application ya Camera fi Live. Watu wengi sana wanapata changamoto ya kustream live katika YouTube channel zao, ukizingatia kwamba channel zao hazijafika wale subscribers 1000 ambao ukitimiza wale unaweza ukastream live kwa kutumia application ya YouTube moja kwa moja. So leo nataka nikufundishe njia nyingine ya kwenda live kupitia YouTube channel yako bila kufika subscribers 1000. Kitu cha kwanza kabisa ambacho unatakiwa kufanya ni kudownload application ya Camera fi Live ambayo inapatikana katika simu zote za Android pamoja na iOS. So cha kufanya, nenda katika Google Play Store. Google Play Store, download Camera fi Live. Google Play Store. Hii hapo unafungua, search Camera fi Live. Camera fi Live, this one. Utakapo search itakuja kabisa hapa juu application ya Camera fi Live kwa ajili ya kulive stream kwa kutumia YouTube channel yako. Inaweza ikawa hata unaweza ukatumia hata kwenye Facebook page na pamoja na software nyingine ambazo unazitumia. Cha kufanya una download application hii, ila mimi sina haja ya kudownload kwa sababu application hii nilisha download na ipo katika simu yangu. Kwa hiyo cha kufanya narudi back naenda kuifungua application ya Camera fi Live. This one naifungua. Nasubiri kidogo hapa. Kama hujasubscribe na kusi uweze kusubscribe YouTube channel hii ya Kim Tino la Diva ili uendelee kupata tutorial mbalimbali za kujifunza vitu mbalimbali hasa katika masuala ya Android application. Baada ya kufunguka, cha kwanza baada ya kufunguka watakuletea option hizi, unachagua hapa. Je, unataka kwenda live katika YouTube channel, kwenye Facebook page au na hizi software nyingine? Kwa mimi nataka nikufundishe jinsi ya kwenda live kwa kutumia application ya YouTube, so unachagua YouTube. Ukishachagua zitakuja zile email zako, channel zako zile. Kwa hiyo unachagua channel yako ambayo wewe unataka ufanyeje live stream. Mimi nitachagua hii hapa ya juu kabisa ya no, nitachukua hii ya tatu hii. Napiga okay, nasubiri. Baada ya kusubiri, kabla ya kwenda kwenye start, cha kwanza je, unataka ku live stream kwa kutumia kamera ya simu yako au kustream vitu ambavyo unavifanya katika simu yako, yaani namaanisha screen recorder. Je, unataka uende live kwa kutumia screen recorder yako? Unachagua hapa juu. Ukiweka hapa ni screen, unataka ustream recorder yako, yaani vile vitu ambavyo unavifanya kwenye simu, na ukirudisha hapa basi unataka uende live kwa kutumia kamera yako. Baada ya hapo, kwa sababu tulisha sign in, tunachokifanya tunaenda katika, tunabonyeza start. Mara tu baada ya kubonyeza, application yako itafunguka kama hivi, na utaandika kile kitu ambacho wewe unataka ustream. Utaandika title ya stream yako, utaandika title ya stream yako. Let's say mimi naandika uzinduzi, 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 uzinduzi wa album,
Akatangaza kutoka chini yake, usihuzunishe. Hakika Mola wako mlezi zako kijito kidogo cha maji.
uzinduzi wa album, wa album.
Baada ya hapo una click done.
Nitakuangushia
Baada ya hapo unachagua labda unataka stream, maybe unataka ustream live, ustream moja kwa moja au unataka useti event, utachagua hapa, utaika event, na kama unataka ustream moja kwa moja utabonyeza stream hapa, stream now. Baada ya hapo unabonyeza katika option ambayo inafuata ni ya create. Ukibonyeza hapa manake utakuwa umesharuhusiwa kuanza ku record kile kitu ambacho unakitaka na kwenda live moja kwa moja. Kwa hiyo hapa mimi application yangu nimeifungua na mpaka saizi hapa niko live, na muda si mrefu channel yangu ya YouTube itaanza kuruhusiwa kurusha hivi vitu ambavyo navirekodi hapa live. So na click go ili niweze kuiruhusu na streaming ianze. Kwa hiyo na click go. Hapa itakuwa hapa channel yangu imeshaanza kurekodi na kustream moja kwa moja. Kwa hiyo ninachokifanya, naenda kule katika YouTube nihakikishe, je, ni kweli YouTube channel yangu ambayo haijafikisha subscribers 1000, je, imekubali kustream? Kwa hiyo nafungua huku ili niweze kuangalia. Nafungua ili niweze kuangalia. Yes, imeshaanza kurusha na hapa nimepata notification hapa juu. Ngoja nifungue application ya YouTube ili kuhakikisha.
Mungu akamupa kitabu
Na search channel yangu ya Kim_Tino Diva. Kim Tino Diva. Yes, hii hapa.
na ameijalia ni mwenye kubarikiwa
Kwa hapa application yangu imeruhusiwa kwenda live direct na naona vitu ambavyo vinafanyika.
natoka mahali
Kwa mpaka kufikia hapa
anitendee wema mama yangu,
nimesharuhusiwa kwenda live.
ulimwengu.
Hapa ina load tu. Inaweza ikawa ni tatizo la yes, imeruhusiwa kama hivyo unavyoona.
Na amani iko juu yangu siku niliyozaliwa na siku nitakayokufa na siku nitakayofufuliwa kuwa hai.
Kama hivyo unavyoona. So kama video hii imekusaidia kwa namna moja ama nyingine, usiache kusubscribe ili niendelee kufundisha vitu vingi ambavyo vinahusiana na masuala ya kimtandao, kukuza YouTube channel, Instagram account, Facebook page na vitu vingine vingi. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa kupitia namba yangu ya simu 0714603080, au unaweza ukanifollow kupitia Instagram page yangu ya Kim_Tino Diva, ukanicheki pale kama una swali unauliza, tunapeana ujanja.
Ewe kwa Mwenyezi Mungu